Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Katika miongoni mwa mambo mazuri sana katika dini yetu ni kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an-nabiyyu al-insanu al-kamil alladhi tahalla bimakarim al-akhlaq, mtume ambaye miongoni mwa sifa alizopambwa nazo, alizosifiwa nazo katika Qur'ani ni tabia nzuri, khuluq, al-khuluq, tabia nzuri. Allah akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia kubwa nzuri yenye kupendeza. Hii ilikuwa kwake mtume kama unwan, ju'ilat lahu al-akhlaqu kalunwani, imekuwa tabia nzuri ni kana kwamba ukisema tabia nzuri umemtaja Mtume Muhammad. Ni kana kwamba ukiuliza nini akhlaq, ukionyeshwa akhlaq ni ile, umeonyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kana kwamba mtu ambaye hajui akhlaq ni kitu gani, anaambiwa kama hujui akhlaq, mtizame Muhammad. Yeye na akhlaq ni kitu ambacho sema umla, khuluq Muhammad, Muhammad khuluq. Leo tunajifakharisha kwa ahadithi mbalimbali na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu, ambayo ukiyatizama vizuri na kuyafuatilia utakuta zote ni taalim rabbana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alkhuluqi alqawima. Ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya akhlaq. Kila ahadithi ambazo ukizitizama vizuri katika mafunzo ya Mtume, tuseme mfano wa ile hadithi ya mathalul jalisi su, mfano wa yule mtu mwovu mwenye tabia mbaya, yule mtu mwenye kukaa katika vikao maskani na watu wabaya. Wajalisu alhasan au tayyib, na yule mfano wa watu mwenye kukaa na watu wazuri katika maskani. Mtume akapiga mfano wa yule mtu mwenye kukaa na watu wabaya akasema, mathaluhu kanafikhil kir, mfano wa mtu mwenye kukaa na watu wabaya, yani mwenye tabia chafu mbaya, mambo mabaya mabaya, ni kama mtu mwenye kukaa karibu na mfua vyuma, alhaddad. Alhaddad ukikaa kwake, yani mtu mwenye kudili na mambo ya vyuma, ima akuchanie nguo yako, ima upate harufu mbaya kutokamana na ile hali, au ule moshi ukufikie. Kama vile ambavyo ukikaa na mnuka uturi mwenye tabia nzuri, kamfananisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabai'il misk, kama mtu mwenye kuuza manukato, imma an yabi'ak wa imma an tashtari minhu, ama imma an yahaba lak wa imma an tanala minhu raihata aljamilata at-tayyiba. Watu wawili hawa wote wanaweza wakakufaa, mwingine akakufaa kwa wema, mwingine akakupa kitu kitakachokukera na kukuudhi. Hii ni katika mifano ambayo in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala tamami wa kamali khuluqi al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Ukitaka kunufaika na watu, andamana na watu wazuri wenye tabia njema, wenye desturi na silka na mila, ambao ukiandamana nao hao, mfano wao ni kama muuza uturi, utapata kutoka kwake faida ya kupata manukato mazuri, na wewe ukatumie kwa kununua au kwa kupewa bure, au hata kama hutokuwa na pesa za kununua wala kupewa, yakfika an tanala minhu raiha aljamila atayiba, ile harufu nzuri tu kwamba mimi niko pamoja na mtu ananukia na mimi nasikia raha kwa kusikia harufu nzuri, hiyo inakutosha.
Mfano wake ni kama kukaa na watu wenye uchafu na tabia mbaya. Ndiyo maana katika suala zima la kuambukizwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kalipiga mfano katika hadithi hii na akawaambia watu wawe makini sana, lianna alakhillaa yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Alakhillau yaumaidhin, marafiki, mabesti, washikaji, watu siku hiyo ya Kiyama watakuwa maadui wao kwao. Urafiki wao utazalisha vitu siku ya Kiyama, vitaleta adawa walbaghdha siku ya Kiyama, illa almuttaqin, isipokuwa marafiki wazuri waliokuwa wacha Mungu wenye khuluq. Kwa hiyo ni hatari. Ndio maana watu wakasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yuqtada. Usiulize mtu, muulize rafiki yake. Ukishauliza rafiki yake ni nani huyo mtu, ushamjua, kwa sababu innal bahaima ala ashkaliha taqau. Wa ndege huruka kwa ubawa wao unaolingana. Kwa ajili huwa Wamasri wana lugha anasema, qul liman tusahib au lak man ant, niambie unafatana na nani nami nitakwambia wewe ni nani, kwa sababu nitakujua tu kutokamana na kuwajua sahibu zako na rafiki zako. Kwa hiyo usipokuwa makini, maskani, washikaji, marafiki ndio watakao kutokomeza pahala ambapo sipo. Inategemea wana khuluqi gani. Na mimi nafahamu kwamba kuna vijana wengi walikuwa wametoka katika majumba yao ni wazuri, hawavuti bangi. Walipopatana na masahiba na marafiki wameanza kuvuta bangi. Vijana walikuwa wazuri, wametoka katika nyumba zao, wamelelewa na mama zao wakiwa watoto wasafi manadhifu, wameandamana na watu wasiojua nini faida ya usafi, wamekuwa wachafu. Ni watu wenye kula marungi na miraa na kufanya mambo. Wengine wamekuwa wezi, wengine wamekuwa na mambo tofauti tofauti. Nasallallahu alafia wassalama. Tumuombe Mwenyezi Mungu afya, atupe malezi bora kwetu na kwa watoto wetu. Lakini vingi vinavyotokea si kwamba wazazi ndio huwa wabaya. Wazazi hulea vizuri na hakuna mzazi anataka mtoto wake awe fulani, awe mchafu kiasi gani, awe mbaya vipi. Lakini hutokezea mitihani na mambo kama mengine husababishwa na vikundi vibaya vibaya, marafiki wabaya wabaya, watu wanaoandamana nao. Mwenyezi Mungu awasalim salama, warudishe watoto wetu katika majari, katika njia iliyokuwa sawa. Lakini pia usije ukasema mimi hawezi kuniathiri, mimi hawezi kuandamana na watu wabaya alafu nikaathirika, labda walevi wanalewa na mimi nikanywa. Hapana, mimi nawaacha tu, mimi na akili zangu. Usiseme hivyo. Leo tumetoa hadithi ya Abu Talib alipokuwa amekataa kumsikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafasi yake ya mwisho, na alikuwa nayo fursa. Mtume anamwambia, ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan ahaju biha amama Allah. Ami, sema tu la ilaha illa Allah, aqifu amama Allah yawma alqiyama ahtaju biha. Siku ya Kiyama nisimame mbele ya Allah niseme ami yangu amesema la ilaha illa Allah. Fursa hii, kubali kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, kubali. Lakini unajua kwa nini ilikuwa nzito kauli hii kwa Abdul Muttalib, Abu Talib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa na wenzake na wale walikuja wazee wa busara, waliokuja busara ile, lakini tahakum sio busara njema waliokuwa nayo wazee wenzake. Wamekuja wanaambia Aba Talib, atarghabu an dini al-abai wal ajdad. Abu Talib, unataka kuacha dini ya wababu? Abu Jahal yuko pale, Amr ibn Hisham, Umayya ibn Khalaf yuko pale, Abu Sufyan ibn Harb yuko pale, vigogo wale wenzake wanambembeleza kumwambia kufa katika mila ya Abdul Muttalib, kufa katika dini ya mababu, kufa. Ishra, jamaa, suhba, athari yake ni kubwa. Kuwa na watu wenzako wewe Mwisho anamwambia mwanawe, anasema laula anna quraishan satuayiruni taqulu annani qultu dhalika jazaan khawfan anil maut, kama ingelikuwa Makuraishi hawatonituhumu kwamba mimi nimesema hivyo kwa sababu naogopa kifo, dakika zangu za mwisho ndo nimesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la aqrartu ainaka biha, basi ningekufurahisha Muhammad nikasema neno hili la la ilaha illallah. Roho inatoka, nasema bal amutu ala millati Abdul Muttalib, bal ala millati Abdul Muttalib, takufa katika mila za wazee. Hakutamka shahada. Ulama sira wanasema ile vuguvugu la kuwa na watu pamoja na watu ambao sio linaleta athari. Hata kama wewe ni mtu unatoka katika nyumba ya karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hatari. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye dawa ameifanya kwa nguvu zote na tekniki zote nzuri anazo, lakini ami yake masiruhu kama raaina fi sira wa kama dhakara an-nabiy fi ba'd al-ahadith. Kwa nini? Kwa sababu ya ile suhba na wale watu unaokuwa nao pamoja. Tizama vizuri kila siku, usije ukasema mimi ni hodari sana, hawezi wakanibadilisha, mimi nitawabadilisha wao. Sasa kuna kubadilisha na kubadilishwa wewe. Vijana, epukeni sana group zilizokuwa sizo, watu walikuwa sio, maskani zilikuwa sizo, kwa sababu kuna kule kuambukizwa mambo ambayo sio. Sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia sana kuhusu habari ya kufuatana na watu, akasema anasema la yashabuka illa mu'min wala yaakulu ta'amaka illa taqiyun au taqi. Usifuatane na mtu suhuba isipokuwa mu'min, mtu ambaye ukiacha sala na kukumbusha, mtu ambaye ukifanya sivyo anakutanabahisha, mtu ambaye ukighafilika na dhikri ya Allah anakukumbusha, mtu ambaye ukikosea ukienda sivyo anakukamata nguo na kurudisha. Kama rafiki unayeandamana naye siye wa haya ninayokuambia, umepata hasara. Ndo la yashabuka illa mu'min. Unaandamana na rafiki hakuambii hata mara moja kipindi cha sala kimefika, hebu tuingie hapa tusali mara moja. Unafuatana na rafiki hakuambii hata wakati mmoja msalie Mtume. Unafuatana na rafiki hasemi hata siku moja masha Allah, kwa namna ulivyovaa vizuri, ulivyopendeza, ulivyosema neno zuri. Unafuatana na rafiki hata siku moja hakuambii la haula wala quwata illa billah, nimepata msiba. Unafuatana na mtu la yajri ismullahi ala lisanihi battan, hujasikia hata siku moja likipita katika ulimi wake neno la Allah. Huyu ni rafiki aina gani? Na pale anapokuwa ndo mkeo au mumeo, mtu huyu ndo inakuwa musiba musibatain, inakuwa musiba musibatan. Unalala na mke, humuoni kulala ubavu wake wa kulia akasema bismillah bismika allahumma amutu wa ahya. Humuoni kusema allahumma inni aslamtu nafsi ilaik aljahtu dhahri ilaik fawwadtu amri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Unalala na mtu akiamka umsikii kusema alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Unamsikia mtu hata akisikia adhana anaongea tu wala hashughuliki, aseme Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Unaongea na mtu unamwambia kuna msiba leo, nimefiwa na mama yangu, ami yangu, humsikii kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Huwe unakaa na mtu humsikii kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hapo kuna mushkil.
Lakini yakija mambo ya kidunia ya upuzi, matusi ndio yako mbele mbele katika kinywa chake. Unafuatana na rafiki ambaye akikosewa kidogo tu kwa bahati mbaya na mtu anateremsha mvua ya matusi na matukano. Unafuatana na mtu ambaye akiguswa kidogo tu kwa bahati mbaya, watu hawaachi kugusana kwa bahati mbaya mabarabarani, msharusha ngumi. Sasa na mtu shujaa kweli kweli, hana mchezo bwana. Tukimgusa kidogo tu ushapata kofi, unafurahi. Unafuatana na mtu hana kabisa subra, yule bwana anaweza akashuka yule kwenye honda lake akakutandika makonde. Yani wewe ndo una fakhri, mtu hana subra. Unafurahi wewe ukiona vijana wenzako wanachukua mapikipiki wanapiga kelele mitaani, wanabana exhaust pipe na jamaa washikaji hawa tunaye mchizi kweli. Unafurahi wewe rafiki zako kitwa chizi, kazi yao wao kupigisha watu makelele, watu wamelala majumbani wanapiga huku na huku, furaha yako hiyo. Tuamke, dini ni khuluq, dini ni muamala. Yule mtu aliyekufa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona janaza lake linapitishwa, watu wake Mtume, masahaba wakasema, huyu bwana alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu. Walisema yale kwa sababu wanajua huyu mtu tuliishi naye, tunamjua, tunamtambua, wanaeleza zile sifa zake nzuri nzuri. Mtume akasema wajabat. Likapita jeneza lengine, watu wana bwana kama mfano tutapumzika mtaani, jamaa alikuwa na kera huyu, mfano mambo kama hayo. Likazungumzwa kwa ubaya lile jeneza. Mtume akasema wajabat. Sahaba akamwangalia Mtume akamuuliza, wama wajabat ya Rasulullah, kitu gani hicho kilichokuwa wajabat? Rasulullah akamwambia, janaza la kwanza athnaitum alaiha khairan, mmelisifia, mmemtajia mambo mazuri mtu huyu, mashallah, tumemkosa mtu kweli, tumeondokewa, Mungu atamlipa pepo huyu bwana huyu, direct peponi, mmemdhania vizuri, basi fawajabat lahu aljanna. Na yule wa pili mmemzungumza kile mlichokiona, antum shuhadaullahi ala al-ardh, kwa sababu nyinyi mnaona, nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani. Alsinatul khalqi aqlamul haqq, ndimi za waja ni kalamu za ukweli, mmeishi nao muamala, tunaishi, watu wanatabua, tunaishi na wenzetu, marikiti tunauza, tunanunua, mashamba tunalima, mitaa tumepakana, nyumba majirani, tunauziana, tukinunuana, tunaishi, tunasafiri pamoja, tunajuana, tunakaa pamoja, tunafahamia muamala. Sije ikawa siku ya kuondoka kwako watu wasema ofu, tumepumzika alhamdulillah. Mimi nilitamani ataondoka lini? Jamaa anakera huyu, jamaa huyu alikuwa akituibia akituvunjia majumba huyu, jamaa. Isije ikafika hiyo. Maana mtu anapoondoka katika hii dunia mustarihun au mustarahun, ima kapumzika yeye au watu wamepumzika naye. Sasa je, mimi na wewe tutakuwa nani watu tutakapoondoka siku ya kuondoka? Je, itakuwa mustarih, umestarehe hata ukibebwa katika anaqu rijal, wewe unasema qaddimuni qaddimuni, mbona mnanichelewesha? Huko watu wasema bwana subirini, halo yake anasema anakuja na ndege ya saa 10, angalau zidisheni kidogo mpaka saa 11, subirini. Wewe huko unasema jamaa jamaa, huku kuna raha zinanisubiri, nimeshaona mimi mambo, kadimuni. Maana auliya Allah wanapokufa, Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika mawalii, marafiki wa Allah hawana hofu wala hawatahuzunika, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakamcha. Wao huwa hata wakiondoka ulimwenguni wanaonyeshwa pahala pao, unaona pale pale ndo pahala pako, unakwenda kushukia pale, kwa wema ambao umeutenda, kwa mambo ambayo umeyafanya, kwa hali uliyoishi katika dunia, sehemu yako ile pale. Kwa hiyo tantaliqu min huna Watartahilu min huna ila huna haithuma halalta, unakwenda pahala pazuri. Basi huku wale watu wanamchelewesha yeye, huwa anasema kimoyomoyo, anasema yani kwa sauti ambayo sisi hatusikii, anasema sauti inasikika tu na viumbe wengine. Anasema mbona mnanichelewesha? Qaddimuni, nitangulizeni, nitangulizeni, yani nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, mbona mnanichelewesha? Ikiwa mtu mwovu pia huwa anasema ila aina tadhhabuna biha ya wailata, ole wangu, ya waili, ole wangu, ila aina tadhhabuna biha, mnanipeleka wapi? Napotoka ni pabaya, lakini napokwenda ni pabaya zaidi. Majeneza haya ni kutokamana na yale ambayo mtu amekadimisha. Naam, naam, kile ulichokadimisha ndicho utakachokwenda kukiona siku ya Kiyama, na kile watu ambacho wamekuona nacho wakawa mashahidi hapa ulimwenguni ndicho watakachokizungumza siku ya wewe kuondoka. Naam, almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawab. Hivyo ndio vitabu. Yauma yusayiru aljibal fatara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada wa'uridu ala rabbika saffa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduw bi'sa lidh-dhalimina badala. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'iya alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Wara'a al-mujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa. Walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'ani lin-nasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Zote hizi ayat kuanzia mwanzo zinazungumza mawaqif ambazo mtu anapoondoka katika ulimwengu huko anakwenda kwenye mapambano na anapewa wazi. Ndio maana anasema wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala. Pale unapobebwa, unapopelekwa kitabu, wa wudhi'a alkitabu, kitabu chako cha maandishi, faili yako itawekwa wazi. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatan, kina nini kitabu hiki? Ole wetu, ya waili, ila aina tadhhabuna biha, ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan, hata kile kidogo ile mi kupita na pikipiki nimelibana exhaust pipe kupiga kelele pia, kumbe ilikuwa inawakera watu na limu humo limeandikwa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Unakwenda kwenye madirisha ya watu unapiga ile exhaust pipe ile mpaka masikio ya watu yanarini. Ujue wako kuna wagonjwa, kuna wakina mama wana wajawazito, wana pressure wengine, na unaambiwa wengine wanatoka wanakuambia wewe kafanya fujo hizo kwenu kwa watu wako, usije huku kutufanyia fujo. Unafikiri wamefurahia? Kama unafurahi, unafurahi wewe tu, unawakera watu. Muislamu hakeri watu, Muislamu hawakeri wenzake. Usiwakere watu kwa tabia zako za ajabu ajabu. Fanya mambo ambayo yatakuwa kwako wewe, watu wakiondoka wanakutaja vizuri.
Sio waseme alhamdulillah tumestarehe, hatumsikii tena, hayupo tena. Haifai, kwa sababu ndugu zako wanakuambia, anayekuambia anakupenda. Kwa ajili hiyo basi, katika msururu wa yale ambayo tunatakiwa tuwe nayo ni atahalli bimakarimi al-akhlaq, tabia, kujipamba na tabia nzuri. Na nini tabia nzuri? Nini akhlaq? Sio mambo matatu: kaful adha, badhlu nada, wa talaqatul wajh. Watu wengi wanauliza nini akhlaq, nifanye nini niwe mwenye tabia nzuri? Kaful adha, badhlu nada, wa talaqatul wajh. Kaful adha, unapomwona mtu anajizuia na maudhi, kuwaudhi wengine, tayari ameshaingia katika husnul khuluq min awsa'il abwab. Walaqad suila al-Mustafa ma aktharu shay'in yudkhilu an-nas al-janna faqala taqwa Allahi wa husnul khuluq. Mtume alipoulizwa mambo yatakayowapeleka watu peponi kwa wingi ni yepi, akasema ni ucha Mungu, taqwa Allah moja, la pili husnul khuluq, kuwa na tabia njema, kuwa na desturi njema. Huoni aibu wewe Muislamu ikiwa sisi katika jamii yetu tuna baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wana tabia nzuri kuliko wewe? Huoni aibu? Ukakuta vijana mitaani, ukiuliza majina yao si ya Kiislamu, lakini wapole, hawakeri watu, hawaudhi watu, hawasimangi watu, hawabughudhi watu, wanaishi na watu vizuri mpaka wanakuwa mahbubina lada aljamii. Lakini wewe hutahamaliki, hubebeki, huambiziki, husemezeki, huwezi kuishika. Huoni haya? Unapokuwa watu wengine ambao si katika sisi hawakupokea makarim al-akhlaq yoyote kutoka watu wao, hawana kitabu kinachowaambia husnul khuluq, hawana mwongozaji aliyekuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika husnul khuluq, aliyepambwa akamwambia wa innaka la ala khuluqina. Huoni aibu wewe kapatikana wewe mfuasi wa Mtume Muhammad, ikawa kwa wewe la tutaq, hubebeki, na mara nyingine eti wewe ukajifanya wewe ndo mtu wa kunusuru Uislamu na kulingania watu, lakini fadhan ghalidha alqalbi, fedhuli na moyo uliozuzua. Ma hakadha turadu al-ibil. Mtume alikuwaje? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikilize wasfu wake. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hakadha kana Rasulullah, mtu mwenye huruma, mwenye mapenzi, mwenye khuluq za hali ya juu, anajua namna ya kusolve problem, kudeal na watu. Angalia yule mtu aliyekuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, idhalli bizina, nimekuja ya Rasulullah, nataka unipe idhni, cheti, ni kazini, nataka kwenda kufanya zinaa, lakini naona mpaka wewe utoe ruksa, nipe ruksa hiyo. Fahabba ashabu ghadibin, watu wanaona umekosa adabu, acha tumtie adabu. Unasemaje wewe? Mtume anamwambia da'u, mwacheni kijana wangu, mwacheni. Khallu baini wa baina, niacheni mimi. Wanasemaje kijana? Nasema idhalli bizina ya Rasul, nipe idhni ya kwenda kuzini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, afatardahu li ummik, afatardahu li ammatik, li khalatik, li ukhtik? Akawa anamtajia wale wanawake wa kwao, mama, shangazi, dada. Je, unaridhika afanye hilo dadako, mama yako, ukhti yako, halati yako, shangazi yako, unaridhika? Kila akitajiwa anasema la la ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidaka, hapana hapana, sikubali mamangu, dada yangu. Akamwambia basi na mama wengine pia hawaridhiki, kwa sababu nikikupa idhini ya kwenda kuzini na mama wengine, shangazi mwingine, dada mwingine, ukhti mwingine. Hata nas wannasu la yardhauna dhalika liummahatihim wa khalatihim wa ammatihim wa akhawatihim, hawaridhiki. Kama wewe huridhiki na wako, na wako wengine hawaridhiki na wao.
Ma la tardahu li ahlik fakaifa tardahu lighairika min almuslimin, jambo ambalo huridhiki wafanyiwe watu wa kwako, kwa nini nawe inaridhika kwenda kuwafanyia watu wa wengine? Kijana akapata mawaidha. Angalia khuluq za Mtume, hakumwambia we finari, we motoni, we moja kwa moja, wewe fedhuli mkwe, wewe muhuni, muhuni mmoja wewe, tena unakuja kuomba ruksa. Akamwambia kijana, 1, 2, 3, moyo ukapasafika sana. Allahumma tahir qalba wa hassin farja waghfir dhanba, na dua kaombewa. Sema nikaondoka katika kikao cha Mtume, walaisa ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah. Nikaondoka pale, silikuwa nataka kwenda kuzini, ndo naipenda zina, lakini nikaondoka pale nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanzuru ayuha duaa, ayuha shuyukh, ayuha alulama, kaifa alaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mashakil alshabab. Tizameni enye duat walinganizi, vipi Mtume alitatua matatizo ya vijana na vipi sisi tunayatatua. Vipi Mtume aliingiza watu katika dini? Leo sisi badala ya kuwaingiza tunawatoa tu, eti tunainusuru sunna ya Mtume kwa matusi na sabi na shatima na kejeli na jeuri na kibri. Wapi na wapi? Huwezi ukaikosha nguo iliyonajisika kwa mkojo, utakuwa unaongeza balaa juu ya balaa. Tuweni kama alivyokuwa mwenyewe Al-Mustafa Al-Mujtaba, ambaye kana yatahalla bihusni al-khuluq faqa an-nabiyina, amewapita, amekuwa top ya mitume wote. Faqa an-nabiyina katika nini? Fil ilmi wal karam, amewapita katika khalqi na khuluq. Kisha yuko katika nambari moja excellent kila wakati katika jamiatil anbiya. Hapambanishwi mtume na pahala popote isipokuwa yarjahu, utakapona rajaha bihim Muhammad. Inna hadha Muhammad la yuzanu bi ayi shabin min shababi Quraish illa zanahum wa zadahum khalqan wa khuluqan wa nablan. Mwenyewe Abu Talib alipokwenda kumposea aliwaambia hakuna anayepambanishwa na Muhammad ila Muhammad anakuwa juu kiakili, kimawazo, kikhuluq na tabia. Wenyewe wanamjua kwa kimwita as-sadiqul amin. Mtume wetu kila unapompata unampata yeye, al-akhlaqu zinatoka, tatafajaru min baini janabati, ndicho anachokiuza, ndicho anachokitoa, ndicho anachokifunza, ndicho kinachoonekana. Kana Qur'anan yamshi baina nnas, kama alivyosema mama yetu mama Aisha, mtume alikuwa ni Qur'an, khuluquhu al-Qur'an, tabia zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Famadha tantadhir, kama hukuchukua sehemu nasiban min khuluq, fahamu kwamba Uislamu bado hujaujua halawa yake. Na khuluq ni nini? Mambo matatu. Nasemaje? Kaful adha, jitahidi usimuudhi mtu kwa mdomo wako, kwa mkono wako, usimuudhi mtu. Al-adha. Anasemaje Mtume katika hadithi nyingine? Anasema Muislamu mzuri ni yule mwenye kuhifadhi na wakasalimika Waislamu wenzake na shari ya mkono wake na ulimi wake. Na man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Almuslim ni yule ambaye salama itapatikana kutoka kwake, watu watakuwa salama na amani na salama mdomo wake huu na mkono wake. Watu wakisalimika nawe, wengi hatusalimiki na midomo ya watu, wengi hatusalimiki na mikono ya wengi, hatusalimiki, hatusalimiki, hatusalimiki. Basi tizama vizuri, kaful adha, al-adhiya hii inatokana na ulimi na mikono na vitu vingine vyovyote vyenye kusababisha adha. Kaful adha, anasema badhlu nada. Badhlu nada yani ni mtu kutoa mauna, msaada, kuwasaidia wengine, kuwa mkarimu, Kwa mtu ambaye anaweza akawafaa wengine. Naam, khairu nnasi anfa'uhum linnas. Qila li hakimin man as'adu nnas faqala man as'ada nnas. Aliulizwa mwenye hekima, ni nani mtu mwenye furaha? Asema yule mwenye kuwasaidia au mwenye kuwafanya watu wengine wakawa na furaha, huyo ndo mwenye furaha. Yule mwenye kuisababisha furaha katika nyuso za watu. Ziko nyuso zimekuwa na huzuni, ukienda ukazifurahisha ukazifariji, wewe unakuwa asadu nnas. Kwa ajili hiyo basi nasema yule ambaye yabdhulu nada, anakwenda mile au extra mile, anakwenda mbio usiku, anaangalia wajane, mayatima, mafukara, masikini wenzake, na wasaidia kwa kila alichokuwa nacho. Mwenye mali anatoa mali yake, mwenye nguvu anatoa nguvu zake, mwenye elimu anatoa elimu yake, mwenye hikma na busara anatoa busara zake. Zote hizi ni katika anwa ya kusaidiana katika badhlun nada. Kisha wa talaqatul wajh, na katika makarimil akhlaq pia kuwa na uso wenye bashasha, kuwa mtu bashan hashan, yani kuwa mtu maanake na smile, kwa unafurahi na wenzako, haukunji uso. Anasema ma raaitu rasulallah, moja katika masahaba, ma raaitu rasulallah illa tabassama ala wajhi, hakuna siku nilomwona mtume ila alitabasamu mbele yangu. Hili nikimwona mtume alikuwa bassam, mtu mwenye kutabasamu mbele yangu. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu, jipambe na makarimul akhlaq, jipambe na tabia njema. Huo ndio Uislamu. Usije ukasikia inawezekana ukawa mtu mwenye ibada ukafanya ibada chungu, lakini huna tabia njema. Inakuwaje vitu viwili viko pamoja? Vinakuwaje vitu hivi vinakuwa vinaepukana? Yaani wewe mwongo, wewe jeuri, wewe kiburi, fedhuli, khamsu salawati, inakuwaje hivi vitu? Unasema mimi sijali bwana, nimemuudhi mtu atakayekereka, atakayemuudhi. Hapana, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujamfuata vyema. Hata ma'al mukhalif alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata ma'al kuffar, wale ambao walikuwa ni watu wabaya, mara nyingine Mtume unamwona yatanazal. Angalia katika sulh al-Hudaybiyah, angalia katika mikataba, angalia namna alivyokishi nao. Wao wanaandika zingine mikataba ya dhulma, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anashuka katika nini yake, na amekubalika leo mtume na watu wote wakiwemo makafiri, na ndio wanamuandika kwa wingi. The most influential people katika dunia walikuwa na ushawishi mkubwa, Michael Hart kamwandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shakhsiyati zile 100 zilizokuwa na ushawishi mkubwa, yani zilizokuwa zinafahamika na umaarufu mkubwa na watu na wafuasi. Mtu ambaye sio Muislamu kamweka nambari 1 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipi kilichomfanya akamtambua? Ni namna alivyokuwa akiishi na watu, akisema na watu, na siasa yake ya kuwaongoza watu na kutibu matatizo ya watu. Imefika pahali utashangaa mtu anaingia msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanatoa kule darasa, yeye anachukua nguo zake anaanza kukojoa ndani ya msikiti. Wallahi, kama huyo mtu atatokezea katika misikiti yetu leo, atatoka akiwa ni sandwich. Kwa sababu gani? Anaingia msikitini hajaona pale pa kukojoa na kuja, lakini alifanywaje mtu aina hiyo wakati wa Mtume? Alifanywa nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kaambia da'u, mwacheni, mwacheni amalize haja yake, anakojoa mpaka amemaliza haya. Wale walitaka kumpiga wale wakaambia kaleteni ndoo ya maji, safisheni. Wakasafisha. Njoo bwana, hapa ni misikitini, wal masajidu lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa hivi. Haya mambo uliyofanya ana sehemu yake maalum, kuna vyoo, kuna nini, vitu kama hivyo. Namueleza, anafahamu. Bedui alifurahi mpaka mwisho, akasema ya Rabbi, niingize peponi mimi na Muhammad tu, wengine wasiingie, kwa sababu alikuwa anataka kunipiga. Yote ni kwa sababu gani? Akhlaq ya Mtume imemuathir. Hivi ndivyo alikuwa mtume wetu, na si kwamba alikuwa si mkali Rasulullah, na si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoi adhabu, Na si kwamba Bwana Mtume, lakini ukimwangalia katika mambo yake yote, mtizame Shauki aliyokuwa akimsifu. Wa idha khatabta falilmanabiri izza taru nadiya walilqulubi bukaa wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha wafaita alahda au a'taitahu fajamiu ahdika dhimmatun wa wafau. Yote haya ni khuluq za Mtume. Mwenyezi Mungu atupe akhlaq njema, atujalie Waislamu wenye tabia njema, tabia zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine waathirike kupitia sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.